Katika kipindi hiki cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita, sekta ya madini imeweka rekodi ya juu kabisa ya mauzo ya moja kwa moja ya madini, ambapo katika kipindi hiki madini yenye thamani ya trilioni 8.3 yenye madini aina tofauti tofauti yameuzwa kwenye masoko mbalimbali. Kutokana na biashara ya madini, wizara imekusanya shilingi za Kitanzania, na naposema wizara imekusanya ninazungumzia tozo moja inayoitwa mrabaha 6% pamoja na inspection fee 1%. Wizara imekusanya bilioni 597.5 ambayo ni rekodi ya juu kabisa kuwekwa katika historia ya sekta ya madini. Lakini serikali imekusanya mapato mengine mbalimbali ya kikodi. Kama mnavyofahamu, hiki tunachoripoti ni mrabaha peke yake na inspection fee ambayo wizara kupitia Tume ya Madini ndio tunakusanya. Lakini yako makusanyo mengine ambayo ni ya kikodi yanayokusanywa na mamlaka nyingine, kwa mfano corporation tax, kodi ya mapato, pay as you earn, VAT, withholding tax na kodi nyingine nyingi. Ukienda kuangalia makusanyo yake yamekuwa makubwa sana. Kama mnavyofahamu, tulikuwa na usiku wa madini, tuliwatambua wale waliolipa kodi kubwa sana. Mgodi mmoja peke yake, kwa mfano migodi ya Twiga yote kwa pamoja imekusanya serikalini makusanyo ya dola za Kimarekani milioni 304. GGM peke yake amekusanya milioni 268. WDL peke yake amekusanya milioni 80. Ukikusanya migodi hiyo tu mitatu utaona zaidi ya dola za Kimarekani milioni 652 sawa na trilioni 1.5 zimekusanywa kama kodi nyinginezo kutoka kwenye migodi mingine. Nataka niwahakikishieni kwamba rekodi hii ni ya juu sana, na tunamshukuru Mungu imetokea chini ya uongozi wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya maelekezo yake. Mbili, nataka niwahakikishieni pia ushiriki wa Watanzania kwenye biashara ya madini kwenye migodi umeongezeka sana. Kama mnavyofahamu, huko tulikotoka wafanyakazi wengi walikuwa wanatoka nje ya nchi kwenye migodi mikubwa, wanunuzi wa bidhaa walikuwa wanatoka nje ya nchi, bidhaa zenyewe zilikuwa zinatoka nje ya nchi. Utaona kwamba hata mchele tulikuwa hatununui wa ndani, tulikuwa tunanunua kutoka nje. Ukizungumza nyama inanunuliwa kutoka nje. Ukiangalia technician unakuta ni mtu kutoka nje. Tunafurahi kusema kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja ushiriki wa Watanzania umeongezeka kutoka asilimia 48 hadi asilimia 63, na biashara iliyofanywa imeongezeka kutoka dola za Kimarekani milioni 579.3 sawa na trilioni 1.33. Kwa sasa hizi biashara zote zinafanywa na Watanzania. Kule tulikotoka sehemu kubwa ya biashara hii ilikuwa inafanywa na wageni. Ndugu zangu, kwa sasa wizara imeongeza usimamizi kwenye madini ujenzi. Kama mnavyofahamu, tulikotoka kabla ya awamu ya sita tulikuwa tunakusanya maduhuli ya madini ujenzi kwa kutumia vocha za vitabu. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani akatupa maelekezo mahususi. Akasema sasa ni lazima muhame kwenye matumizi ya vitabu na vocha kwa sababu wizi mkubwa ulikuwa unafanyika. Sasa mwanze kukusanya kwa electronic. Nafurahi kusema kwamba wizara kupitia Tume ya Madini pamoja na TAMISEMI sasa madini ujenzi yanakusanywa kwa mfumo wa kielektronic badala ya kutumia vocha zilizokuwa zinatumika hapo awali. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeendelea kusimamia na kuhakikisha kwamba wachimbaji wadogo wanashiriki kikamilifu kwenye uchumi mkubwa wa madini. Nafurahi kusema pia kwamba katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wachimbaji wadogo wamepewa fursa kubwa sana ya kushiriki kwenye uchimbaji. Kama nitakavyoeleza hapo baadaye. Mtaona kwamba sasa wachimbaji wadogo mchango wao kwenye makusanyo yote yale niliyoeleza, asilimia 30 inatokana na wachimbaji wadogo na asilimia 70 inatokana na wachimbaji wakubwa. Kule tulikotoka wachimbaji wadogo walikuwa wanachangia asilimia 4 peke yake, kwa sasa imeongezeka sana.